Hawa waliopo viongozi wataondoka, watakuja wengine watatuthamini. Wataondoka tu hawa. Watakuja wengine watatuthamini, wataona ya Dr. Mo tuliongea ukweli, watatupa heshima yetu, watatuthamini kama wanachama, tutakuwa kitu kimoja, Simba tasonga mbele.
Usajili wa Simba, sawa, nisikilize point yangu. Usajili wa Simba, sawa, ni wa magumashi.
Ni Simba. Kwa usajili huu Mangungu na genge lake na genge lake hawahusiki.
Ulisema unakuja
Usajili huu Mangungu na genge lake hawahusiki. Kwanza hajui nani anasajiliwa.
Dokta
Bana, hiyo namba 6 ni Faira Sufi Feitoto.
namba 6 Feitoto.
Asipocheza msimu ujao, njoni mnipige mawe.
Hatimaye yani. Yani hatimaye
Asipocheza Simba Faisali, njoni mnipige mawe mpaka nife. Huyo Faisali babu. Kusini na Faira Sufi Faisali. Feitoto kuna eneo la defensive. Pembeni yake kuna Yusufu Kagoma Ali. Hapo sijamweka mtu mmoja anaitwa Alassane Maodo Kante. Bonge moja defensive midfield. Kaka hiyo Simba hatari. Mbele yake kuna mtu mmoja anaitwa Jonathan Sowah, clinical center strike finisher. Wow, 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 wow. Apigiwe makofi mengi sana Mohamed Dewji Mo. Wana Simba, Mungu atupe nini? Mungu atupe nini? Tajiri amekuja kuweka bilioni 12, bilioni 12, bilioni 12 za usajili.
hela ya usajili
Bilioni 12 hiyo. Huyo tajiri huyo kaka. Huyo Mo. Sio sema atoe hela. Bilioni 12 ameweka.
haijawahi kutokea.
Kamchukua Neo Maema, mmoja wa wachezaji bora sana. Mmoja wa wachezaji bora hatari sana barani Afrika. Neo Maema, mfuatilie, nenda YouTube ka Google. Nenda pale South Africa bana Bafana Bafana. Neo Maema, Abebleta, kiungo mshambuliaji hatari Neo Maema. Wow, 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 wow. Mohamed Dewji Mo.
Dokta, kitendo cha kufikia wachezaji kutoka South Africa wanakuja kucheza ligi ya Tanzania, hii ina maana gani?
Maana yake ligi yetu imekuwa kubwa. Hii ligi hatari. Wao wanamchukua mtu ametoka kwa wazungu. Unajua South Africa ni wilaya ndogo ile. Ametoka PLA South Africa, PSL South Africa. Leo anakuja Tanzania kucheza. Maana yake soka Tanzania limekuwa. Ligi yetu ni kubwa. Unaelewa vizuri? Soka Tanzania imekuwa, ligi yetu ni kubwa na inapendwa barani Afrika. And that's why unaona Neo Maema is here in Tanzania, play to Simba Sports Club. Wow, makofi mengi sana kwa Mohamed Dewji Mo. Hii Simba hatari kaka msimu ujao. Hiyo balaa. Unaona vizuri? Leo unaona Yanga hivi wana enjoy. Yanga wana enjoy. Yanga wana enjoy kwa sababu walikuwa na kikosi kizuri na uongozi mzuri msimu uliopita. Ndio maana wamefanya vizuri, unanielewa? Kwa sisi sasa hivi tunatakiwa tujenge kikosi chetu kiwe kikosi bora chenye ushindani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndicho ambacho Mohamed Dewji Mo amesema hapana, naweka bilioni 12 ili niweze kumsajili Faisal Abdalla, naweka bilioni 12 Neo Maema atue Simba, naweka bilioni 12 Thapelo Maseko aje Simba, naweka bilioni 12 Abdalla Miraji Zamba atue Simba, fullback namba 3 kutoka Coastal Union ya Tanga, naweka bilioni 12 Yakubu atoke JKT aje Simba, naweka bilioni 12 Hamdi Dawi aje hapa fullback namba 3. Kaka, hiyo Simba hatari kaka.
Dokta, Mwalimu Fadlu ni kama amehama sasa, kwa sababu msimu uliopita tulishuhudia wakisajili wachezaji wengi wenye umri wa kawaida na sasa inaonekana anaenda kusajili wachezaji ambao tayari ni matured. Hii tafsiri yake ni kwamba Fadlu ni mwalimu wa namna gani?
Fadlu ni mwalimu mzuri anayejua soko la soka inahitaji nini duniani. Unaiona Yanga Afrika hii ambayo inasumbua Tanzania ni kwa sababu wachezaji hawa wamekaa muda mrefu wakijuana. Now they have a good team, wana timu nzuri, unanielewa? Kwa sababu ya muunganiko wa siku nyingi. Kwa hiyo ukimpata timu wachezaji ambao wana experience, wana exposure, unaelewa? Kwa ukubwa ambao wanao, maana yake nini? Maana yake watengeneza kikosi ambacho ni hatari zaidi kwa ajili ya timu ya ushindani, unanielewa? Ndicho ambacho anakifanya Mwalimu Fadlu. Ameona siwezi kuwa na timu ya wachanga tu peke yake. Yaani mchezaji aje Simba akae miaka 5 aanze kuonyesha ubingwa, kuleta ubingwa? Hapana. Tuletee mchezaji ambaye ni clinical, mchezaji sahihi atue ndani ya klabu ya Simba ili aweze kuja kutupa mataji. Ndicho ambacho Mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi pamoja na tajiri namba 12 barani Afrika Mohamed Dewji Mo wamekifanya, na unaona tuna enjoy kwa usajili wa huu.
Kuhusu Faisal Salum ni mchezaji ambaye hata Yanga pia walikuwa wakimuhitaji. Sasa Yanga wameshindwa wapi na mpaka inaonekana tayari moja kwa moja anaelekea Msimbazi?
Fei hawezi kucheza Yanga, hawezi kucheza Yanga Fei. Fei hawezi kucheza Yanga. Fei hawezi kucheza Yanga, unaelewa? Yanga wameshindwa kwenye hela, lakini pia kwa msimamo mwenyewe wa mchezaji. Mchezaji anataka kucheza Simba, unaelewa? Mchezaji anataka kucheza Simba na ameiambia familia yake, mimi nacheza Simba.
Siwezi kucheza Yanga, unaelewa? Na ndio maana tumemuini, tumeweka bilioni 2 muda wote kuanzia sasa hivi tutamtangaza. Nimekuambia Fair asipocheza Simba msimu ujao, njoo unikate kichwa. Hiyo ahadi nakupa wewe. Fair asipocheza Simba msimu ujao, njoo unipige mawe mpaka nife. Kaka na Faisali ndani, Thapelo Maseko ndani, unajua na Hamdi Dawi ndani, unaona vizuri, na mtu mmoja anaitwa Neo Maema. Yaani una rotate, unafahamu rotation. Unajua kuna eneo la kiungo kuna kitu kimoja kinaitwa super rotation. Huyo Neo Maema anaweza kucheza mpira masaa 38 bila kupumzika. Neo Maema. Huyo hatari kaka. Huyo hatari, ametoka Mamelodi kaka. Mamelodi. Neo Maema kaka, hiyo hatari. Hiyo Simba msimu ujao kaka hatari.
Dokta, tuje kwenye, tunaona tayari namna ambavyo mwalimu Fadlu nadhani kikosi anasajili yeye.
Yaani baada ya wahuni kuichukua ripoti kuipeleka kule kwa Yanga, alichokifanya mwalimu Fadlu na bosi. Bosi alimuita mwalimu Fadlu kule Dubai, akamwambia nipe hiyo ripoti yako, unanielewa? Wakaingizwa wachezaji wengine. Kwa hiyo mwalimu ana sign, mwalimu anafanya kazi kupitia ripoti ya mwalimu. Kocha tajiri Mohamed Dewji Mo anasajili kupitia ripoti ya mwalimu. Anamwambia tajiri, namtaka Neo Maema. Tajiri anaweka hela Maema huyo. Tajiri anamwambia kocha anamwambia namtaka Thapelo Maseko. Tajiri anaweka pesa, Thapelo Maseko anasaini Simba. Kwa hiyo usajili huu Mangungu na genge lake na genge lake hawahusiki. Usajili huu Mangungu na genge lake hawahusiki. Kwanza hajui nani anasajiliwa.
Dokta, siku zote tunasema usajili mzuri unaendana sambamba na usimamizi mzuri vile vile ili timu iweze kufanya vizuri. Ulikuwa ukilalamikia zaidi kuhusiana na benchi la ufundi, kuhusiana na viongozi ambao waliopo. Tumalizie kwa dakika kadhaa. Viongozi waliopo wanasajiliwa wachezaji wazuri, lakini bado wewe binafsi hauna imani na viongozi. Wachezaji hawa watakwenda kufanya vipi kazi?
Ni kweli sina imani na viongozi hasa upande wa Mangungu, lakini tajiri anasajili na amesema atafanya mabadiliko kwenye bodi ya wakurugenzi, unanielewa? Na huu uongozi ni wa mpito, utaisha muda wake, utaondoka, unaelewa? Kwa hiyo na Simba saizi ni kuunganika kuwa kitu kimoja, kuisupport team kwa sababu inasajili. Mo Dewji ameweka bilioni 12, tusimsupport. Sisi hatuwezi kususia timu, sisi ndio wanachama. Hawa waliopo viongozi wataondoka, watatuachia hii Simba yetu, unaelewa? Kwa hiyo cha kufaa sisi ni kuungana kuwa kitu kimoja, kuisupport timu, kumsupport tajiri. Hawa viongozi wataondoka tu kwa njia nyingine.
Tumzungumzie mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya mchezaji aliyeondoka fullback wa upande wa kulia, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala. Ni mchezaji wa namna gani, uzoefu wake kwenye mashindano ya Afrika, na je, pengo la Tshabalala pale Simba kwa huyu mchezaji aliyesajiliwa ataweza kuliziba?
Ana uwezo wa kuliziba tena kwa sababu ni mchezaji mzuri. Ana experience, ana uzoefu mkubwa kwa mashindano ya kimataifa. Amecheza na Al Hilal Omdurman msimu uliopita akaishia robo finali kama unakumbuka, akatolewa. Kwa hiyo ni timu kubwa, timu ambayo imeishia kwenye robo finali ya CAF Champions League, lakini pia ndio mabingwa wa ligi kuu nchini kwao, sio timu ndogo. Kwa hiyo nina uhakika ni mchezaji sahihi wa kumlisi Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa namba 3. Lakini ameletwa na bwana mdogo kinda kabisa miaka 18, anaitwa Miraji Abdalla Zamba kutoka Coastal Union, ambaye yupo national team kwa timu za vijana. Ni bonge moja wa mchezaji.
Bwana, sikukatisha, umepata ugeni kwa muda wetu, pamoja na kwamba tunaenda kumaliza.
Ndugu mwandishi, sawa. Umemwona huyu dokta? Dokta anasimama kwenye msimamo wake. Sawa. Huwa watu wanampotezea sana.
Bwana, chula na maji ya moto toka lini?
Sawa, ngoja kwanza.
Nyuma mwiko.
Sawa. Mimi ni Yanga, huyu ni Simba. Sijui umenielewa? Mimi ni Yanga, huyu ni Simba. Huyu anaipambania klabu yake. Sawa? Imagine hata mimi mwenyewe kipindi hicho tunaombaomba, tulikuwa tunaipambania klabu yetu mpaka tunapitisha bakuli. Huyu hivi sasa anaipambania klabu yake. Kwa hiyo anayoyafanya, sawa, wengi wanampotezea, lakini yupo sahihi. Yupo sahihi. Sawa. Imagine sasa hivi uongozi wa Simba haueleweki. Sawa. Hizo sajili mpaka sasa hivi we msemaji anasimama anakwambiaje eti oh, mimi natoka mbele, sawa. Nyie mashabiki wa Simba tulieni, nitakuja nitawatangazieni mchezaji kila mmoja. Hivi inaingia akilini?
Yaani wewe point yako ya msingi ulivyokuja hapa, point yako ilikuwa ni
Yangu ya msingi ni kitu kimoja, sawa. Usajili wa Simba, sawa, nisikilize point yangu. Usajili wa Simba, sawa, ni wa magumashi.
ulisema unakuja kumpongeza Dr. Mo, unampongeza kwenye nini?
Nampongeza Kwa kitu hiki kimoja, sawa? Yeye anapambania Simba yake. Sijui umenielewa? Yeye anapambania Simba yake. Ingawa wengi wanampuuzia, lakini yupo sahihi. Sijui umenielewa?
Dokta, hawa wachezaji ambao wanasajiliwa Mamelodi Sundowns, kwanza chukua maua yako.
Nashukuru ameona. Unajua ni akili wachache kama hawa ndio wanatambua kazi wanayoifanya kwamba ni kazi ya kupambania timu.
Kwa hiyo huyu bwana ameona kazi yako.
Ameona, ana akili ndio maana ameona kazi yangu.
Mimi nampongeza sana.
Kwa hiyo namshukuru kwa kunipongeza hilo.
Sawa?
Nimechukua pongezi yake
Vikao, kwani vikao wewe uvione wanafanya vikao? Mara mwisho sijui juzi, juzi mmefanya vikao.
juzi.
Umeona? Kile unajua nyie mnashindwa kuelewa ujue ndugu zangu. Sawa? Hivi vikao wanavyofanya Simba hao wanachama ni vya umuhimu sana. Yaani ni vya umuhimu sana. Sijui umeelewa? Ila kuna yani hawa Simba jamani nyie. Hawa Simba kuna wengine mamluki humu humu. Yaani humu humu mamluki. Lakini Simba wangekuwa lao hili moja.
Sawa.
Nyie mngepata tu majibu. Yaani mngepata majibu.
Dokta, chukua maua yako.
Nashukuru wachache wananipongeza kama hao ni akili, na wana Simba wengine wengi wana akili zao, wanajua kazi wanayoifanya.
Dokta, wewe pambana. Umesikia dokta? Dokta, umesikia dokta? Wewe pambana mpaka mwisho.
Ni kazi ya kusafisha timu, timu inyooke na timu itakaa sawa.
Tutajua tunafika vipi.
Si unaona tajiri ameshakubali kutoa hela, na usajili huu wale viongozi ambao tunatilia mashaka wote wamepigwa pini, nao ni watazamaji kama sisi, hawahusiki. Hawahusiki.
Lakini sasa tuje kwenye kujiweka kwenye wakati mgumu sasa, wewe kama wewe.
Wakati gani? Hawa waliopo viongozi wataondoka, watakuja wengine watatuthamini. Wataondoka tu hawa. Watakuja wengine watatuthamini, wataona ya Dr. Mo tuliongea ukweli, watatupa heshima yetu, watatuthamini kama wanachama, tutakuwa kitu kimoja, Simba tasonga mbele.
Hawa wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns walikuwa wanapata nafasi huko walikotoka, dokta?
Wengi walikuwa wanapata nafasi isipokuwa yule beki alikuwa asumbuliwa na majeraha hapa na pale, lakini alikuwa muda mwingi anakaa nje, unanielewa? Kwa hiyo yeye alikuwa anapata nafasi, ila wengine wote the rest wote walikuwa ni first 11 material. Ila mmoja tu, lakini pia alikuwa ni bora sana. Ni mmoja tu, lakini wote nafasi walikuwa wanapata.
Sawa, sasa kwa hiyo tutazame bana, tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, Simba wakiwa wawakilishi, lakini pia tunakwenda kwenye ligi. Simba inakwenda kusukwa Simba ya namna gani, Dr. Mo?
Simba hatari sana. Lengo la Mohamed Dewji Mo ni kuifanya klabu ya Simba kuwa hatari barani Afrika, na amesema hilo. Kwa kusema hilo ameamua kuweka bilioni 12 ili kuweza kuifanya timu hii kuwa timu tishio barani Afrika kwa ubora. Sajili kama sio rahisi kuchukua mchezaji kwenye timu namba 2 barani Afrika kwa ubora. Maana yake tunazungumzia Mamelodi Sundowns. Kumchukua mtu kama Neo Maema sio kazi nyepesi. Inahitaji msuli ambao ni financial muscles ambao ameifanya nani? Mohamed Dewji Mo. Leo Mohamed Dewji Mo anachukua mchezaji Mamelodi, sio kazi ndogo. Maana yake ni kweli dhamira ya kuifanya Simba kuwa hatari anayo ya dhati. Maana yake msimu ujao itakuwa ni timu tishio. Sisi wanachama na mashabiki ni wakati wa kumuunga mkono Mohamed Dewji Mo kwa uwekezaji anaofanya na klabu ya Simba. Hakuna mwekezaji mwingine ambaye anaweza kutusaidia sasa hivi zaidi ya Mohamed Dewji Mo. Tumpe ushirikiano, tumpe hamasa, tumpende, tumthamini, ikiwezekana hata kuna maombi yetu tukisali tumuingize Mohamed Dewji Mo, tumuombee umri mrefu ili tuendelee kunufaika. Leo Yanga hawa wananufaika na ubingwa wanaopata kwa sababu ya uwekezaji uliofanywa na GSM. Wewe unafikiri ukimgusa GSM Yanga sasa kuua? Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumlinde Mohamed Dewji Mo aendelee kutoa pesa, aihudumie timu ili msimu ujao tushindane na Yanga tuchukue ubingwa, kwa sababu ili uweze kuwa bingwa nchi bila kumfunga Yanga. Unaelewa? Yes, ili uweze kufunga Yanga lazima uchague wachezaji wazuri, uwe na mikakati mizuri ambayo itakuwezesha wewe kuwa bingwa, kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi. Tukamfunge yeye Yanga tuchukue ubingwa. Unaelewa? Yes, na shabaha ameshaelekeza shabaha ya mwekezaji ni kimataifa zaidi. Kama msimu uliopita tumeishia fainali kwa nini? Fainali kwa ajili kwa kufika nafasi ya pili nyuma ya RS Berkane. Maana yake it is very possible msimu ujao tukafanya vizuri kwenye CAF Champions League. Is it?